Acheze ili tukapate matokeo. Sasa wanayotaka labda tumwalike Al Ahly, tukae tumwalike sijui Kaizer nani huyu Mamelodi. Jamani, itakuwa dabi kwa sababu tutakuwa tukubali. Unaweka first 11 ili usifungwe, sababu unafanya kwa kudonyoa donyoa kwenye mapungufu, lakini kama unacheza na wale unabadili. Kwa hiyo viongozi ni washukuru, wamefanya jambo kubwa kubwa sana kabisa kuweza kuwaalika timu hiyo ambayo unayosema we dhaifu. Ni dhaifu kwetu sisi, ni wakubwa, wao wadogo. Ukija kilenki, lakini ukija kiuwezo yoyote, ukimuuliza je, PR na huyu nani zaidi hivyo. Nakumbuka Zanzibar visiwani juzi tu nilimgalauza, lakini alimgalauza Ngogwe kule kule, kama unakumbuka, si ndio alimtoa Ngogwe kampiga chuma tatu? Ndio yule yule. Kwa hiyo mimi kwangu nakuja kufanya mazoezi siku ya wanasimba kufurahi tunafanya, lakini ukiangalia sasa we hata ukienda kwenye ile matamasha yao ya Azam wakiwa wanaonyesha ile juu ya ile, ukiangalia wanasimba unawaona wanapendeza kabisa, lakini waangalia wale wengine na jezi zao za kinyonga utaona wamefifia, lakini ikionyeshwa pale wanasimba utatamani irudie mara mbili mara tatu irudiwe. Lakini ukiona ile kule inakuwa imefifia. Lakini pia angalia na uwanja ulivyojaa wa Simba, hamna pa kukaa, full house, wale kule migepu migepu mingi sana. Sasa hivi wanaona aibu tu, lakini mimi ninachokwambia tunavyoendea mpaka ikifika Ijumaa utaona wameshusha kiingilio, kama sio buku basi bure. Wallahi wa billahi nakwambia, kama hawajaingia bure watashusha mpaka buku. Nyie si mupo? Tutakutana tena mjue. Tutakutana kama sio hawawezi kujaza. Wanaenda uwanjani kufanya nini? Wanaiga kila kitu. Hamasa ya jogingi mitaani, hamasa zetu ya Vigoma walizipinga wakati huo. Kwa hiyo ina maana siku hiyo
Ukijaa kabisa
unajaje? Si unaona si kolamu inakwenda, kolamu yao wanaonyesha, ndio utasikia hapo juzi tawi la wapi sijui wewe sijui katoa hii, sijui mkurugenzi wa SportPesa atatoa tiketi 3,000. Ukiona yani, ukiona hivyo tu bure, wallahi, ukiona hivyo tu jua bure, hata chochote anunui, anaenda pale malikauli tu anapewa. Ukiona hivyo tu jua bure. Itaenda situpo Ijumaa ikifika hadi Jumamosi, wakiona shughuli shamba tana na mvua, wali unatakiwa uliwe wima, basi utaona sasa hapo Abasi Tarimba anatoa tiketi 10,000, sijui nani sijui ndugu yangu Antonie Mavunde anatoa tiketi 2,000. Ukiona vile bure bure, au wamezoea bure bwana Simba, lakini unawaona wote hapa mikoani ndo wanakuja ujue tawi la Simba burudani, lakini ukiwaona wote ndo wako njiani wanakuja. Kuanzia kesho tunaanza kupokea wageni pamoja na wengine ndugu zangu kutoka Zambia na nini. Jana nimewaona wamekuja wamefurahi sana, lakini wengine wanakuja.
Alikuwa rafiki yako sana kipindi yuko Simba Sports Club, Mwamba Lusaka Club Chama. Jana wakati akishuka katika viwanja vya airport, mashabiki wengi wa Young Africans walionekana kama wakimpongeza. Pengine labda kuwepo wa timu yake timu pinzani hamwezi kwenda kuogopa ili kuelekea siku ya tarehe 8.
Hatuogopi. Mwamba wa Lusaka alikuwa wakati huo mbele mbele, alivyokuja huko akawa anachoka. Ndio maana unaona kabisa hao wanaompongeza waloenda kumlaki wao ndo alikuwa leo tena akawa mzuri. Si kayafanya nini? Si ndo alikuwa kwetu sasa hivi katufanyia nini? Alichofanya alifanya wakati ule. Mwamba wa Lusaka ukimkuta Mpenja anamtangaza yule hatari. Ukimkuta Upete anamtangaza anamsifia hatari. Lakini sasa hivi hamna kitu, bure ya ghali. Kwa hiyo hana lolote huko huko kwenyewe, huenda namba asipate. Walikuwa wanasema atacheza wapi? Sasa hivi kucheza wapi tena hakuna. Kwa hiyo sisi tunaangalia, tunadili na vijana waliokuwa washachachuka tayari wanafanya kazi kubwa. Mwingine.